Haleluya. Fungua nami katika kitabu kinachoitwa Amosi. Amos chapter number 5. Huwa nataka kitabu na nikitaje polepole ili tusome pamoja. Amos chapter number 5. Kiswahili Amosi 5. Nitasoma ule mstari wa 4, mstari wa 5 na mstari wa 6. Kisha nitaenda katika mstari wa 14 na mstari wa 15. Amosi 5, 4, 5, 6. Kisha 14, 15. Naamini umevipata vizuri hivyo vifungu na nitasoma. Maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi, bali msitafute Betheli, wala msiingie Gilgali, wala msipite kwenda Beersheba, kwani Gilgali hakika yake itakwenda utumwani na Betheli itakuwa ubatili. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, nao ukateketeza, asiwepo mtu awezaye kuuzima katika Betheli. 14, 15. Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo. Yachukieni mabaya, yapendeni mema, mkaithibitishe haki langoni. Yamkini kwamba Bwana Mungu wa majeshi atawafanyia fadhili mabaki ya Yusufu. Haleluya.